Bwana. Vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lako.
Vyote vimefanya nini? Vyote vyote vyote.
Vilivyomo ndani yangu, vilivyomo ndani yangu, vilivyomo ndani yangu.
Sikiliza mtumishi, eneo pekee, hebu sema eneo pekee la kumheshimu Mungu ni wakati uko kanisani. Kanisa, hebu sema kanisani ni sehemu ya kuwa mtulivu, kwa sababu ndipo sehemu ambako vinazungumzwa vitu vya umilele peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma mstari wa pili.
Anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau wema wake wote.
Wala kuna watu wanataka muujiza wa asubuhi ya leo. Daudi anasema, yeye nisomee. Hiyo ni Zaburi ya Daudi.
Anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau wema wake wote,
Ehe. Wala usisahau, wala usisahau.
wema wake wote, wema wake wote.
Hebu sema Bwana Yesu, mchana wa leo niwezeshe, unisamehe, sitasahau wema wako.
Bwana Yesu
Unajua mimi kama mtumishi wa Mungu au mwinjilisti, ikiona namlazimisha mtu anakataa kuja kanisani, huwa napenda kutumia gharama ambazo sio za kawaida ili huyo mtu aje kwenye uwepo wa Mungu. Kwa sababu ni sehemu, sema kwenye uwepo wa Mungu ndipo sehemu pekee utasikiliza mambo ya mbinguni, ndio sehemu pekee utapata furaha, ndio sehemu pekee utafunguliwa, ndio sehemu pekee utapokea muujiza yako. Hebu sema kuanzia leo, haijalishi nini umepitia, lakini liko tumaini kwa Yesu. Anza kurudi yale mambo ambayo ulikuwa unafanya mbele za Bwana. Pigia Yesu makofi kabisa. Kama uliacha kwaya, rudi kwenye kwaya. Haleluya. Uliacha maombi, rejea kwenye maombi. Uliacha uinjilisti, kuwaleta watu kwa Yesu. Nisome ile mstari wa tatu.
anasema, akasema akusamehe dhambi zako zote, akuponye magonjwa yako yote
Hebu sema namba ya dharura. Namba ya nini hiyo?
ya dharura
Pointi namba moja. Ili uweze kupokea muujiza wako, amini kwamba Yesu amekufa na amekusamehe maovu yako yote. Sijasikia makofi. Usitembee kwenye maisha ya kujihukumu. Usitembee kwenye maisha ya ambao ujisikii roho ya amani, kwa sababu mapepo na mashetani wanaweka roho ya uchungu, watu wanachukia kazi ya Mungu. Hebu sema cha kwanza, andika akusamee maovu yako yote. Sema pointi namba mbili, hiyo bi yake, akuponye magonjwa yako.
Yote, magonjwa yako yote yote.
Sijasikia makofi. Hebu sema magonjwa yako, biashara yako ina ugonjwa, ina ugonjwa inapasa. Unajua watu wanafikiri magonjwa ni homa na malaria. Kuna biashara za watu wengine ziko ICU zimekufa, mitaji imekufa, mwaka mzima hana nguvu ya kumiliki 100,000. Mwambie yako, hebu sema leo, hebu sema leo Mungu amekuja kwa ajili yako. Pigia Yesu makofi kabisa pale.
Haleluya, haleluya.
Mungu amekuja kwa ajili ya watu wa namna hiyo ambao wamekataliwa, wametupwa. Nisome mstari mtumishi ile,
Akusamehe dhambi zako zote, akuponye magonjwa yako yote,
Hebu sema baadhi. Kuna watu naonaga sema eti lile ukienda pale nini, hebu sema homa.
sio baadhi.
Kuna watu naonaga wanamlionyesha Mungu tatizo hili Mungu hawezi. Labda hili bwana, hili mimi sijui, labda niende kwa ganga kienyeji. Yaani kuna watu, hebu sema kuna baadhi ya watu na wengine unaangalia kwenye hichi kipindi saa hii. Tatizo lako umefika sehemu ukasema Mungu hawezi kuingilia kati. Niko kukutia moyo, bado Mungu anaweza. Bado Mungu anaweza kufanya jambo jipya na likachukua ukurasa mpya mbele za Mungu. Nisome, endelea kusoma pointi namba 3.
Anasema akuponye magonjwa yako yote. Mstari wa 4, aukomboe uhai wako na kaburi, aukomboe uhai wako na kaburi.
Au komboe wako na nini? Kuna watu wanataka muujiza, mpigie Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema Bwana Yesu, biashara yangu, watoto wangu, baba ukoo wangu umeukomboa. Sema na kaburi. Unajua kaburi ni sehemu ambayo pekee ambayo vitu vinazikwa. Vijana wadogo wanakufa katika dhambi, ambao wana maono, wana ndoto, wanasema wana ndoto zao. Shetani ameuaua watu wengi ambao damu ambazo hazina, hebu sema hazina hatia.
Na zinamlilia Mungu. Wewe na mimi lazima usimame kuomba, kuomboleza kwa ajili ya ukoo wako, ili kwenye familia yako mauti isiweze kuonekana katika nyumba yako. Hebu sema pointi namba 1, akusamee maovu yako yote. Cha pili, akuponye magonjwa yako. Pointi namba 3,
Aukomboe uhai wako na kaburi.
aukomboe nini?
Uhai wako na kaburi.
Sema Bwana Yesu, ikomboe biashara yangu na kaburi, masomo yangu na kaburi, vipawa vyangu na makaburi.
Bwana Yesu, komboe biashara yangu na kaburi, masomo yangu na kaburi, vipawa vyangu na kaburi.
Ewe Yesu, nahitaji ukombozi.
Ewe Yesu, nahitaji ukombozi.
Unajua, nimeonaga watu wengi wanahitaji msaada alafu hawakubali kupokea huo msaada. Hebu sema ni changamoto. Mtu ana tatizo na shida, unamwambiaje kwenye maombi? Hataki, lakini bado anataka Mungu amfungue. Mwambie nako Mungu sio mwanasiasa, sio nini. Kinachoanza cha kwanza, nafsi yako lazima imkubali kwamba ni Mungu muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kusoma mtumishi wa Mungu.
Anasema aukomboe uhai wako wote na kaburi, akuvika taji ya upendo na huruma.
Unajua sasa, unaona tofauti ya hizi Biblia sasa. Angalia Biblia ilivyo tafsiri. Akuvike taji gani?
Akuvike taji ya upendo na huruma.
Taji ya nini?
Ya upendo na huruma.
Wafanyabiashara wa Dar es Salaam wamevikwa mataji ya mabize. Sema mabize. Pesa pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Taji ambayo wanakwaya mnapasa mvishwe ni taji gani? Soma.
Anasema akuvika taji ya upendo na huruma.
Taji gani unapasa uvishwe?
Upendo na huruma.
Upendo na nini?
Na huruma.
Hiyo taji ukiwa nayo miujiza kwako ni kitu chepesi. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Lazima tuwahurumie watu wenye shida. Haleluya. Lazima tuwahurumie watenda dhambi. Una hivi unavyoona mtu anavuta sigara, alafu ile moshi anawashia, unajisikia. Unavyoona mtu anafungua bia, ile harufu ya safari inapenda, alafu unacheka. Hebu sema anajichimbia mwenye nini? Kaburi bila kujua. Hebu sema kuanzia leo mataji yote tuyavue. Kuna hebu sema mataji. Tulivaa mataji mengi ya uchungu, mataji sijui ya masherehe huko. Hebu sema mataji mbalimbali. Taji ambayo unapasa ulivae mchana wa leo ni taji gani? Pigie Yesu makofi kabisa. Sikia sikia kinanda brother.
Haleluya.
Pigie Yesu makofi kabisa pale. Wangapi wanataja muujiza yao leo? Unapasa uvae taji gani? Taji gani watakatifu?
Upendo.
Mwangalie jirani yako, sema kuanzia leo. Kuanzia leo masharti ya kuelekea kwenye muujiza wako, uponyaji wako, lazima muombe Mungu akupe nguvu ya upendo na kuhurumia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kusoma mtumishi wa Mungu.
Atosheleza mahitaji yako kwa vitu vyema. Atosheleza mahitaji yako kwa vitu vyema.
Sikiliza. Hiyo ni mstari wangapi mtumishi?
Mstari wa 5.
Anasema aushibisha mema uzee wako. Hebu sema uzee wako. Bibi Esther, una neema kubwa sana, mpigie Yesu makofi kabisa pale. Ninaona, hebu sema naona. Lazima uone baraka za vitukuu na vitukuu vyako utaziona. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi, nisome mstari wa 5.
Anasema atosheleza mahitaji yako kwa vitu vyema ili ujana wako uhuishwe kama wa tai.
Wow. Hebu sema wow.
Wow.
Hebu sema wow. Hebu nisome tena mtumishi, nielezee tai ikoje ili niendelee pointi namba nyingine. Samahani wale, naomba mnisikilize kitu moja.
Anasema
Naomba wiki hii usikose maombi ya jioni kuanzia kesho. Kuanzia nini? Kesho mpaka Ijumaa mahali hapa usikose. Nitakufundisha. Unajua endi umefundisha asubuhi, umefundisha nini wewe? Mimi nimefundisha masharti, na asubuhi umefundisha nini?
kusudi la wokovu.
Kuna pointi nilizungumza.
Sheria tatu.
Sheria, na mimi hapa nafundisha nini?
Sheria tatu.
Masharti.
Masharti.
Hebu sema masharti wa kupokea muujiza.
Masharti.
Hebu sema muujiza wako. Hivi ulishawahi kuelewa ni kwa nini watu wengine wanapokea baraka afu wengine hawapokei? Hebu sema hapo, hebu sema hapo.
Watu wamejaa uchungu, wamejaa huzuni, hawana nguvu ya kusamehe, wana wasiwasi na mashaka na Mungu, wana wasiwasi na matumishi, wana wasiwasi na neno la Mungu. Sasa utapokeaje muujiza wako? Hebu sema kuanzia leo lazima maisha yako ujikite kwenye mizizi ya wokovu. Hebu sema ya wokovu. Nisomee mstari wa 5 pale.
Anasema atosheleza mahitaji yako kwa vitu vyema.
Kwa vitu Prado ni vitu vyema, sio vyema?
Vyema, vyema, vyema. Ni vyema.
Magorofa, smartphone, iPad, nyumba yenye full AC.
Vyema.
Hebu sema la. Vitu gani? Unajua zamani hivi vitu mimi nilikuwa nasoma kama kwenye magazeti. Nilivyoamua, hebu sema kupambana, nikagundua baraka za Mungu issue sio pesa au sio magari. Baraka zinahusiana na moyo wako. Una huruma kiasi gani kuwahurumia watu wenye dhambi? Una huruma kiasi gani kukutana na mahitaji ya wanadamu? Hebu sema kuanzia leo baraka zako ziko kwa watu. Sijasikia makofi. Mwambie jirani yako, jifunze kukaa na watu vizuri. Jifunze kukaa na watumishi namna gani? Jifunze kufanya nini? Au mtumishi, hebu soma pale vizuri.
Yaani hapa anazungumza vizuri kwenye lugha hii. Kwa mfano Kiingereza anasema you so that your youth is renewed like the eagle. Anasema ana renew maisha yako ya uzee, anakuwa kama kijana.
Kama nini?
Kama una renew line ya Voda uliopoteza.
Bwana Yesu, mpigie Yesu makofi kabisa pale. Ndio maana kwenye huduma tuna walimu na mitume na manabii na wainjilisti na wachungaji. Hebu sema tai. Tai akizeeka huwa anakaa chini, anaanza kupiga mahesabu, ni wapi alichemsha, hakutimiza target zake. Anaenda kwenye majabali, hebu sema anaenda kwenye majabali, kwenye miamba iliyo juu, hebu sema juu. Anasahau mashoga zake wote, naenda kwenye vilima. Manyoya yake nini? Anajificha kwenye mbawa za majabali, alafu manyoya yanaanza kuota tena. Hebu sema haleluya. Yanaanza kuota fanya nini? Hebu sema kila mmoja aseme hivi. Sema hizi ni nyakati za kupaa kwenye viwango vya kiroho. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Viwango vya kupanuka kiuchumi. Pigie Yesu makofi kabisa pale.
Yes.
Viwango vya kupanuka kihuduma. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema tai.
Tai.
Hebu sema tai.
Tai.
Unajua tai ni mnyama, hebu sema ni ndege pekee anapenda kuruka mwenyewe kwenye nini?
Ndege pekee
Hebu sema kwenye storm. Storm nini?
kwenye majabali makubwa, miamba,
Majabali, mawimbi. Hebu sema kwenye zoruba. Hebu sema zoruba. Sasa wewe majaribu yanakuacha usije kanisani. Sasa tai, hebu sema tai mwenzako. Majaribu yanampausha kule, hebu sema kuna juu. Yanamuinua. Hebu sema mawimbi. Mawimbi yanamfanya tai anafanya nini? Ana fly. Anapaa kwenye viwango vya juu. Pigia Yesu makofi kabisa baba. Sasa shida, hebu sema shida. Majaribu yanasababisha watu wasije kwenye maombi. Majaribu nyakati hizi yanasababisha watu wanasusa kazi ya Mungu. Hebu sema lo. Hebu sema lo. Majaribu yawe ni mawimbi ya kupeleka wapi?
viwango vya juu, kurenew
Viwango vya nini? Kufanya nini?
viwango vya juu.
Lakini ni rahisi, ni rahisi Neema. Ni rahisi kumsamehe mtu ambaye amekosea, na wewe kabisa unajua wewe ndio amekosea, lakini wewe ambaye umekosewa uende kutengeneza. Sijasikia makofi. Hebu sema kiru. Sema kisha kabisa, hebu sema haleluya. Wangapi wanataka kurejeshewa uponyaji wao? Mpigie Yesu makofi kabisa baba. Baraka zilizopotea. Haleluya. Mtumishi, nisomee mstari wa 5. Kwa nini wajasema atarejesha? Sisi Wachaga wanapenda nyama na mbuzi. Hajasema atarejesha ujana wako kama mbuzi. Mbuzi analiwa, hebu sema faster. Mkristo dhaifu anakwazika. Neno lile lile linalohubiriwa mahali hapa linaokwaza wengine, lakini kwetu sisi kama mtumishi alivyohubiri ni nguvu za Mungu msalaba. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Nisome mstari wa 5 pale.
Anasema atosheleza mahitaji yako kwa vitu vyema, atosheleza mahitaji yako kwa vitu vyema vyema.
Atosheleza nini? Kwa vitu
Anasema ili ujana wako uishwe kama wa tai.
Ujana wako fanya nini?
Rafiki yangu, nawapa changamoto leo.
Kama watano.
Mimi naenda kuzungumza kwa kifupi tumalize. Haya mafundisho nitaendelea nao. Hebu sema hasa. Hebu sema hasa. Ijumaa pamoja Jumamosi tuna nini? Tuna ubatizo. Tutakuwa na mkesha wa kanisa nzima. Pigie Yesu makofi kabisa baba. Sasa usije ukajihesabia haki, nimetoka bichi, nimechoka, nilikuwa ubatizo, endelea kufanya. Hebu sema tai. Anaingia kwenye majabali, anajinyonyoa. Hebu sema anajinyonyoa. Alafu mbawa zinaanza kuota. Hebu sema tena. Anaanza kumimili, anaanza kufanya nini?
Kurudi kwenye ujana.
Au tuanze mstari wa kwanza. Unajua sijui kama wengine wako na mimi.
Anasema huyu ni Daudi anazungumza.
Anza mstari wa kwanza uelewe. Anasemaje?
E nafsi yangu umwimbie, anazungumza na nafsi yake, ambao katika nafsi kuna vitu vitatu. Kuna akili, kuna hisia na kuna utashi katika nafsi yake.
Endelea. Endelea.
Anasema e nafsi yangu, maana yake anaizungumzia, umuhimidi Bwana. Na Kiingereza nasema praise the Lord my soul, all your inmost being praise the holy name.
Salama.
Salama
Ukienda nyumbani hamna bili ya umeme. Sala.
rohoni ni salama rohoni mwangu.
Ukitoka kwenye mkesha mume wako akinuna,
It is well, it is well in my soul, in my soul. It is well, it is well, my soul.
shangilia Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema tabia tai. Halagi mzoga. Halagi nini? Tai akilenga samaki kama papa au kambale. Sasa kwa sababu amesha, hebu sema ameshanyonyoa, mbawa zake zinakokuwa powerful. Hebu sema na nguvu. Samaki atakaa na nguvu gani? Tai anachofanya, hebu sema analenga. Utashangaa fi, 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 fi. Ghafla ameshapata uponyaji wake. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema siku 180 za kujinyonyoa na kuvaa mbawa zenye nguvu kama tai. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema siku 180 za kufanyika baraka kwa watu. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema siku 180 za kutembea chini ya uwepo wa Mungu. Nisomee mstari wa 5 tukamalize shapshap. Yesu atusaidie.
Anasema akusamehe dhambi zako zote, akuponye magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akuvika taji ya upendo na huruma, atosheleza mahitaji yako kwa vitu vyema, mahitaji yako kwa vitu vyema.
Atosheleze nini? Hebu mwambie na kumwambia nako, hebu sema usiwe na wasiwasi. Mimi nazungumza na watu ambao wamekuja kanisani hata na nauli ya kurudi. Inawezekana una mlo mmoja, kesho hujui unakula nini. Salama.
Salama rohoni, salama ni salama, ni salama rohoni mwangu.
Tulia, hebu angalia, hebu sema kuanzia leo. Hizi nyimbo ungekuwa unaziimba nyumbani kwako, unajua ungekuwa nani? Hizi nyimbo ungekuwa unaziimba wakati unalala usiku, wakati unapika, unatembea barabarani, unafanya biashara, kwenye ujenzi, kila mahali. Unajua utakuwa na mtu namna gani? Hebu sema ni mtu mwenye nguvu sana. Naomba leo kwa wale ambao wanaweza ka Google kwenye mtandao usome sifa za tai. Hebu sema tai. Hebu sema tai. Tai chakula chake ni nyoka. Ni nini? Na wewe nyoka unafanya nini? Hebu sema tai. Chakula chake ni nini? Na chakula cha watu wenye maombi, hebu sema mapepo.
Shetani.
Hebu sema wainjilisti.
Yes.
Hebu sema watumishi wa Mungu.
Yes.
Wao wanasaka sehemu waliko wachawi. Pigia Yesu makofi kabisa pale.
Yes.
Hebu sema kuanzia leo wachawi hawana nguvu kwako tena, nafsi yako ikiwa hai mbele za Mungu. Pigia Yesu makofi kabisa pale.
Yes.
Hebu sema tai.
Tai ni nyoka, na chakula cha wapendwa ni shetani na mapepo na majini tafuna.
Chakula chake nini? Hala. Hebu wakati wewe umelala ngoroma na kubeba usiku, wanakufanya kuwa kiti.
Yes.
Hebu sema kuanzia leo kesheni Mkiomba hamjui siku wala nini wala saa ambayo mwana Adam hatafunuliwa kwenu. Hebu sema kuna wajoli au si wa bibi harusi, mimi sielewi. Biblia ina mafunuo mengi. Walishindwa kujaza taa zao zikawa mafuta. Siku bwana wao alipokuja wakaanza kuwazima mafuta. Hebu sema karne, hebu sema nyakati za mwisho hizi. Hauhitaji ukope maombi, simama kwenye madhabahu uombe. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Pigia Yesu makofi pale. Anasema atarejesha nini? Mstari wa 5, nisomee wa 5.
Anasema
Kuna mtu ameonewa katikati yetu. Hebu sema haleluya. Sikiliza, hebu sema miaka yote hii wachawi na mashetani, magonjwa, umaskini, ufukara ulikuwa, hebu sema ulikuwa unakuonea. Hebu sema safari hii wewe umewageuzia kibao. Nisome mstari wa 6. Nikazungumze pointi 3 nimalize.
Anasema Bwana hutenda haki naye huwapa hukumu ya haki wote wanaoonewa.
Nimesema hii inahusu baba zao na mama zao. Anasema cheka basi. Hebu sema kicheko cha ya umthangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya mtumishi wa Mungu. Nisome mstari wa 6 pale.
Anasema Bwana hutenda haki naye huwapa hukumu ya haki wote wanaoonewa.
Mimi kuna kitu kimoja nikupitie mwenyewe mlioko hapa mnaangalia kwenye television. Hivi kwa nini unampigania Mungu? Mungu anapiganiwaga. Wewe unachopaswa kufanya hizi siku 180 kaa kwenye uwepo wa Mungu tu. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Wewe kazi yako wapendeni maadui zenu, waombeni wanaowauzi. Hiyo vita ni ya Mungu, sio ya kwako. Changamoto kubwa ambayo tunakuja kuleta changamoto, hebu sema changamoto. Ni pindi pale unapojaribu kutaka kumsaidia Mungu kwenye vita. Nisome mstari wa 6 pale.
Anasema Bwana hutenda haki naye huwapa hukumu ya haki wote wanaoonewa.
Unajua mimi nimefika sehemu, hebu sema kwenye maisha. Hebu sema kwenye maisha. Lazima ujue usalama wako umehakikishwa na Yesu pekee. Usalama wako hauko kwa mume wako, kwa watoto wako, wala serikali. Yesu Kristo yeye ndio amekuleta duniani na atakupa nguvu ya kushinda zaidi ya kushinda. Tumpigie Yesu makofi kanisa la Mungu. Sasa naenda kuzungumza vitu vitatu nimalize. Hebu sema funguo. Funguo za kuelekea kwenye muujiza wako. Zaburi 87 mstari wa 41 na 42. Funguo tatu. Hebu sema tatu za kuelekea wapi? Kwenye muujiza wako. Nisome pale chap chap. Lazima huu ni mwaka wa kutembea kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome mtumishi wa Mungu pale.
Zaburi 87
mstari wa 41 na 42 chap chap.
Zaburi 87.
Mtakatifu umekuwaje wewe?
Zaburi ya 80 hii hapa. Zaburi ya 78 mstari wa 41 anasema Mpaka 42.
mpaka 42.
Walimjaribu Mungu mara kwa mara, wakamkasirisha yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Hawakumkumbuka uwezo wake siku aliyowakomboa kutoka kwa mtesi.
Sikilizeni, soma mtumishi, soma. Unajua Mungu amekupaka mafuta ya mtumishi, soma vizuri pale. Uelewe ni kwa nini watu wanapoteza miujiza yao. Nisome.
Anasema walimjaribu Mungu mara kwa mara.
Walifanya nini?
Walimjaribu Mungu, walimbipu bipu.
Mtu anakuambia eti haji kanisani amekwazwa, eti haji kanisani imekanyagwa, sijui ametenda vitu vibaya. Mwambie, msema jirani, msema kuanzia leo acha kumjaribu Mungu. Kumjaribu nini? Mungu anachopaswa kufanya ni kumwabudu katika roho na nini na kweli. Endelea kusoma mtumishi.
Anasema walimjaribu Mungu mara kwa mara, wakamkasirisha yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Hawakukumbuka uwezo wake.
Hawakufanya nini?
Hawakukumbuka uwezo wake siku aliyowakomboa kutoka kwa mtesi. Siku aliyoonyesha ishara zake za ajabu huko Misri, maajabu yake huko Soani. Aligeuza mito yao kuwa damu, hawakuweza kunywa maji kutoka vijito vyao. Aliwapeleka makundi ya manzi yakawala, na vyura wakawaharibu. Aliruhusu tunutu kuharibu mimea yao, Mazao yao kwa nzige, aliharibu mizabibu yao kwa mvua ya mawe.
Mvua ya nini?
Ya mawe.
Hebu sema la. Mnataka kumjaribu? Hebu sema kuanzia leo Mungu ajaribiwi, wewe unachopasa mtumikie kwa moyo safi. Hebu sema kuanzia leo. Sasa naona wengine wanaangalia watu kule, nyinyi kodoleni macho tu. Hivi vitu ninavyofundisha mtumishi ni vitu ambavyo nimeviishi. Nisomee mstari wa 41 na 42 tu niende sehemu nyingine.
Anasema walimjaribu Mungu mara kwa mara.
Walimjaribu nini?
Mungu mara kwa mara. Wakamkasirisha yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Hawakukumbuka uwezo wake.
Hawakukumbuka nini?
Uwezo wake siku aliyowakomboa kutoka kwa mtesi. 43. Siku alionyesha ishara zake za ajabu huko Misri.
Nahitaji utulivu wa watumishi wa Mungu.
Maajabu yake huko Soani.
Viongozi nisaidieni basi. Samahani tulie mtumishi, nisaidieni. Funguo za kuelekea kwenye muujiza wako. Nisomee Zaburi kwa mstari wa 41 na 42.
Anasema walimjaribu Mungu mara kwa mara. Wakamkasirisha yeye aliye mtakatifu wa Israeli.
Wakafanya nini?
Wakamkasirisha.
Hebu sema kuanzia leo, mtu yoyote atakayekushawishi usiende kanisani, huyo mtu na kuruhusu mkimbie. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Huyo sio mtu wa kawaida, huyo sio mtu wa namna gani ambaye anajitenga na Mungu aliye mtakatifu, ambaye anajitenga na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 42 unasemaje? 42.
Anasema hawakukumbuka uweza wake siku aliyowakomboa kutoka kwa mtesi.
Hebu sema la. Mtu anashindwa kuja kanisani, anasema kwamba shangazi yake amemkwaza. Shangazi amefanya nini? Shangazi hana mbingu, hana nini?
Hana mbingu.
Mbingu na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Sijasikia makofi basi kabisa. Nafundisha funguo tatu nikamalize. Funguo tatu za kuelekea kwenye muujiza wako. Ondoka katikati ya watu. Hebu sema watu, hebu sema watu wanaokataa nguvu za Mungu. Ondoka katikati ya watu wanaokataa nguvu za Mungu. Kama unahitaji muujiza, supernatural miracle, miujiza ya kupita fahamu. Funguo tatu za kuelekea kwenye muujiza wako. Ondoka katikati ya watu ambao wanaokataa nguvu za Mungu. Timotheo wa pili sura 3 ule mstari wa 5. Thank you brother. Naomba uone sharp kidogo, muda wangu unaenda sana. Timotheo ule wa pili sura 3 mstari wa 5. Sura ya 3 mstari wa 5.
Anasema Timotheo wa pili sura ya 3 mstari ni ule wa 5. Maandiko yanasema hivi: wakiwa na mfano wa utauwa kwa nje, lakini wazikana nguvu za Mungu, jiepushe na watu wa namna hiyo.
Hebu sema haleluya. Nisome pale mtumishi wa Mungu tena vizuri.
Wakiwa na mfano wa utauwa.
Hebu sema utauwa.
Utauwa.
Ni kama vile utauwa maana yake ni utakatifu nini? Endelea.
Anasema wakiwa na mfano wa utauwa kwa nje, lakini wakizikana nguvu za Mungu, jiepushe na watu wa namna hiyo.
Hivi unavyoona mtu anakataa kuja kanisani utamsaidiaje? Huyo ni mtu ambaye anahitaji msaada zaidi, ambaye anabeba kwenye ambulance kutoka hospitalini. Mtu ambaye anayekataa kanisa, anayekana nguvu za Mungu, aliye mtakatifu wa Israeli, ambaye Mungu mponyaji, muumba vitu vyote duniani, watu wanakana nguvu zake. Hebu sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuna watu wanataka muujiza yao. Ondokana kwa watu wanaokana nguvu za Mungu. Mpigie Yesu makofi kabisa pale.
Yes.
Nisome mtumishi wa Mungu.
Wakiwa na mfano wa utauwa, manake watu ambao wanajifanya walokole kwa nje, lakini wakizikana.
Unajua pale wanaongea ongea tu maombi yenyewe siku 80 sijaona chochote. Mwaka jana tuliomba maombi yako, hebu sema wewe ni bora unyamaze kimya kuliko kulinyosha kanisa kidole. Watumishi wa Mungu huelewi, manabii wa Mungu, watumishi wa Mungu walioko Tanzania ni gharama kiasi gani wanakesha usiku kwa ajili ya nafsi yako. Kwa sababu amesema siku za mwisho Tutaenda kusimama kiti cha enzi cha Mungu ambaye ni mhukumu wa ulimwengu wote. Hebu sema kuanzia leo, kuliko wasengenye watumishi au kanisa, ni afadhali unyamaze. Hebu sema kimya. Hebu sema kimya. Jana ni Prosper, msimame. Nampenda Prosper sana. Hebu sema jana. Jana Prosper akaniambia baba anahitaji hela za kununua jezi ya nini ya Simba. Nikampa, nikafanya nini? Furaha yake ikawa masaa gani machache. Nikashangaa amerudi nyumbani kwa na jezi amevaa. Sasa je, ufalme wa Mungu kwa hivyo hivyo? Hebu sema la. Hebu sema la. Hebu sema hala. Nguvu za Mungu zinatunzwa. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Soma Mhubiri pale shafsha mtumishi. Nikamaliza hizi pointi namba 3. Mhubiri 9:18. Alafu utanisomea Rumi 10:17. Jennifer msaidiane shafsha. Mhubiri 9:18, Warumi 10:17. Shafsha. Funguo za kuelekea kwenye muujiza wako.
Mhubiri 9:18 anasema hekima ni bora kuliko silaha za vita, lakini mwenye dhambi mmoja huharibu mema mengi.
Lazima Soma mtumishi wa Mungu.
Hekima ni bora kuliko silaha za vita. Hekima ni bora kuliko silaha za vita, lakini mwenye dhambi mmoja huharibu mema mengi.
Mwenye dhambi gani?
Mmoja.
Yaani wewe umekwaza na mtu mmoja kanisani, unasema ile huduma yote mbaya. Hebu sema wewe, hebu sema wewe. Ukome, Yesu akusaidie. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Wewe umekwazana kwa vijana huko siku na mambo umefanya, halafu nafikiri kanisa lote liko hivi. Hebu sema kanisa lipo na Yesu ataendelewa kuhubiriwa. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema ushauri. Najua hospitalini wanachama wanaita chama msalaba wa chama cha nana gani? Chama cha chekundu, chama gani?
Msalaba mwekundu.
Wana ushauri. Hebu sema ushauri. Mimi nakushauri urudi kufanya kazi ya Mungu, usifanye mzaha tena. Urudi kufanya kazi ya namna gani? Mhubiri anasema hiyo, mtumishi wa Mungu.
Anasema hekima ni bora kuliko silaha za vita, lakini mwenye dhambi mmoja huharibu mema mengi. Na Kiingereza anasema destroy, maana yake kuangamiza.
Watu ambao wanakana nguvu za Mungu wanaharibu miujiza. Hebu sema muujiza ya watu. Mimi na zaidi ya hebu sema miaka 3 nilipoteza marafiki wengi ili kufikia kwenye hatima yangu. Sijasikia makofi. Sijasikia makofi kabisa. Piga makofi kabisa bana. Hebu sema kuanzia leo chagua wakina Jonathan. Hebu sema kuna Jonathan ambao utakaosimama nao wakati ukiwa kwenye ziki na vita, mtakaoshikana mikono pamoja hikibobo shaka bahanda na kufunga vinywa vya simba. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Hebu simama, ngoja simama hapa mbele. Naenda kuzungumza pointi chache nimalize. Wiki ijayo tunaendelea. Hebu eleze, unajua mimi kwenye ukoo wangu na ndugu, hebu sema ndugu wengi. Hivi unajua si kwenye familia yetu hatuko ndugu wengi. Lakini kuna vitu nazungumza naye huyu dada yangu ambuliata na nimezaliwa tumbo moja. Hebu sema kuanzia leo chagua watu kwenye ukoo mtakaoweza kuruka nao pamoja. Kuna watu wameharibu miujiza ya watu, biashara zao, nyumba zao, mitaji yao, vikundi vya maombi maeneo mbalimbali. Wameleta vitu ambavyo kuondoa watu kwenye lengo. Imesema hiyo mtumishi, nisome pale. Hao watu wakimbie. Weka sikile. Hiyo sio sema kupiga story.
Anasema hekima ni bora kuliko silaha za vita. Lakini mwenye dhambi mmoja huharibu mema mengi.
Mwenye dhambi gani?
Kiingereza anasema wisdom is better than weapons of the war.
Kuna watu wanataka kuelekea kwenye baraka zao jamani.
But on the sinner destroy much good. Yaani anasema mwenye dhambi mmoja anaangamiza mema mengi.
Anafanya nini?
Anaangamiza mema mengi.
Hebu eleze, kuna kitu mimi nazungumza nayo vitu vingapi?
Mambo mengi.
Yaani siri ya maisha yangu yote mimi kama ndugu na vitu vingi sana najua hakuna ukoo hata mmoja nafahamu. Kuna vitu naweza kumsemesha kwa sababu najua nilimtunza na naelewa yeye nani, namsemesha tuombe pamoja. Hebu sema shida tulionayo. Kuna ndugu wengi sasa wameshauawa, wamerudi kwenye ukoo, wameleta aibu kwenye ukoo wako, na tulikuwa tunakuambia uje naye kwenye maombi. Sasa shetani amemuua kiroho na wanataka kuleta aibu kwenye ukoo wako. Shikamaneni watu wachache kwenye familia muombe. Nisome Warumi hiyo, mtumishi wa Mungu.
Warumi 10:17.
17 Biblia inasema 17.
Yesu Mtakatifu wa Israeli. Shap shap. Asante Yesu.
Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Hivi ngoja nikupe siri. Hivi ngoja hebu sasa niende hebu sema level ya kawaida. Unajua wengine nimeshapayusha mpaka anga, wengine sasa hivi wako mbinguni. Hebu sema kuanzia leo. Unapokaa na watu walioshindwa unaelewa maana yake nini? Wao kila saa ni matatizo tu, siwezi kuolewa, kila hebu sema kuanzia asubuhi. Yaani kila saa unasikia hizo hadithi tu, siwezi kuolewa, siwezi kununua gari, siwezi hiki, hatuwezi kupata hela, ye. Hebu sema hadithi za kizee. Kwa sasa imani yako hata ukiingia kwenye maombi, maombi yako yanakuwa uji. Yanakuwa nini? Ukikaa na watu, hebu sema powerful. Anasema chuma unoa chuma. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Kaa na watu wenye nini? Wenye imani, wenye nini?
Wenye imani.
Imani ambayo Bwana nataka muujiza wangu kabla mwaka hujaisha, nataka niingie kwenye nyumba yangu. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Sasa wewe siwezi kujenga, walijenga pale manispaa kavunja, hege, mimi sina kibali cha ujenzi, mara sijui wewe unakaa. Hebu sema imani inakuja kwa kufanya nini?
Chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Tulia, hebu mwambie yako unasikia nini wewe? Nini unachokisikia kwa watu kuhusu maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie yako Mungu atusaidie. Mungu afanye nini? Mungu afanye nini? Pointi, hebu sema pointi namba 2. Funguo za kuelekea kwenye muujiza wako. Unapotafuta muujiza, omba kwa imani. Omba kwa namna gani? Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Hii injili inayofundisha ni injili ambayo itakusaidia hatima hapa uko hapa ukiwa hai hapa ulimwenguni. Tafuta marafiki ambao wana imani sio ya kawaida. Unahitaji hebu sema uponyaji. Kaa na watu ambao walio hai kiroho. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Unataka kuwa mfanyabiashara, hebu sema mfanya hivi, unajua ngoja niwachekeshe. Hebu sema matajiri. Matajiri hawakai na watu bla bla. Hebu sema bla bla. Tajiri dakika 10 kwake ni hela. Ni nini? Wewe ukikaa pale wewe sijui nini, jana chupi imekatika, sijui mama mdogo anitaki. Yeye tajiri anachojua niletee mpango. Hebu sema mpango. Nini tunapasa kuanzisha? Pigia Yesu makofi kabisa pale.
Mpango mkakati.
Wakuu, hebu sema wafalme. Wafalme hawahitajiki, ni hawahitaji umbea. Wafalme, unajua kuna mtu mmoja alikuwa, hebu sema alikuwa anaomba. Alikuwa anaitwa Sulemani. Alikuwa anaitwa nini?
Suleiman.
Mungu akamwambia, Mungu amesikia maombi yako, unataka Mungu akufanyie nini? Unajua aliomba nini? Aliomba hekima, aliomba magari.
Hekima.
Hebu tueleze. Huyu brother alikuwa anaomba Mungu, unajua kuna wengine sasa hivi kwamba Mungu akufanyie nini? Yaani wanakuja kanisani. Hebu sema kuanzia leo. Unapokuja kwenye maombi maanisha unataka Mungu akufanyie nini? Leo mmefundishwa nini? Watu, hebu mwambie yako leo unafundishwa nini leo? Hata kichwa cha somo wengine waandiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani mimi kipi naandika mpaka naandika mpaka nakosea, unaandika madeni. Kwenye mhubiri unaandika nini? Kwa sababu kichwa kimejaa ni maruerue. Hebu sema mafundo fundo. Hebu sema kuanzia leo.
Marupurupu.
Nimepata changamoto kubwa, nilikuwa naona watu wanapoabudu hapa nikasema kunahitaji kazi ya kufanya. Unampeleka mtu kwenye nyumba nyingine bado yuko Dar es Salaam. Hebu sema kuanzia leo. Wana wasafu akili zao zinapasa zivae kimbingu mbingu. Hebu sema mkao kimbingu mbingu. Hebu fanya hivi. Mkao kinini? Mkao kinini? Hivi sasa hivi Mungu akuambia unataka nini utasema nini? Mungu nataka yule adui yangu afe. Hebu sema la. Sulemani alichomba. Hebu sema alichomba. Bwana nipe nini roho ya nini?
Na Mungu alichomwambia Suleiman akasema, mimi nilifikiri kwamba ningewaua adui zako, hukuniomba hilo, ukaomba hekima. Akasema kwamba hivyo vitu ulichoomba ukuomba kwa ajili ya tamaa zako. Ina maana moyo wa Suleiman Mungu alijua ni msafi. So kuna watu wengine Mungu akikuambia sasa hivi ombi la kwanza uhitaji hela, uhitaji nini, fulani afe. Mungu anachunguza tu moyo wako.
Hebu sema la.
Sisi hatupasi kuombea watu wafe. Tunachopasa tunaomba roho zife. Hebu sema roho. Roho ni zaidi ya nafsi inayoishi. Roho ni vitu vinavyotesa watu. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Tunataka tuangamize roho za wachawi. Roho za namna gani? Tuangamize roho za umaskini. Hebu sema ni roho. Hizo nini watumishi wa Mungu? Nisome pale mtumishi wa Mungu basi. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na 7.
Yakobo Mstari wa 6 na wa 7 Biblia inasema lakini anapoomba lazima aamini, wala asiye na shaka,
Wala
wala asiwe na shaka, kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku. Mtu kama huyo asipodhani ya kuwa atapata kitu asidhanie kwamba atapata kitu chochote kutoka kwa Bwana.
Hebu sema kuanzia leo, unapoomba lazima uombe kwa nini? Hebu sema kwa imani kwamba Mungu atakuponya, Mungu atakutana na mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakubariki. Nisomee mstari wa 6 na wa 7. Nisomee.
Anasema lakini anapoomba lazima aamini, wala asiwe na shaka, kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku.
Rafiki yangu, inatisha ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hebu sema inatisha. Italazimika saa ingine wakuinue wakati wengine wamelala. Wewe unafanya, hebu sema unaomba hiki bobobo, wakati wengine inatisha maisha ya kuongozwa na nini? Rafiki yako wa pekee, Mungu anaweza kusemesha yule anakuzuilia, mwachie manyoya uweze kusonga mbele. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Unajua shida naipata, hebu sema shida naipata. Vijana wengi wanafikiri labda mwinjilisti hajapitia kwenye mambo ya vijana. Hebu sema tulipitia yote ili kufikia kiwango cha maisha. Hebu sema cha roho ya utumishi. Ililazimika ni wakatilie mbali marafiki wengi. Hebu sema wengi, mashoga, vishosti, sijui wengine ni vibumunda. Katilia mbali. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Unaweka wapi? Hebu sema pembeni. Chagua marafiki kama kina nani? Wakina Yonathan. Najua Yonathan alifanyaje? Ye alibeba siri ndani ya kambi kwenye vita, akaambia wewe unatafuta uwawe, lakini usiogope, tunajua naenda kuchukua ufalme. Hebu sema ufalme. Akapewa silaha za vita na nguo za kivita, akamwambia kwa pambane, lakini hiyo vita unapambana, usipambane kimwili, utakosa baraka zako. Hebu sema kuanzia leo hatupambani kimwili. Hatupambani namna gani?
Kimwili.
Tunapambana kiroho. Hebu sema kiroho. 6:7 inasemaje? Tukaende point nyingine tumalize.
Anasema lakini anapoomba lazima aamini, wala asiamini na akawa na shaka, asiamini na shaka.
Asiamini na nini?
Yaani mtu asiwe na imani alafu hapo hapo kuna hofu.
Kuna nini?
Kuna hofu. Kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari.
Yesu Kama vile nini?
La bahari.
Asubuhi nimesharudi. Jumapili kanisani unaamini, hebu sema haleluya. Ukifika mtaani hebu sema kuanzia leo imani tunaifundisha hapa ni imani ya Yesu Kristo. Ziko imani zingi duniani, lakini imani pekee ni ya mwana kondoo wa Mungu ambaye alijitoa sadaka kwa ajili ya uhai wa mwanadamu. Sijasikia makofi. Pointi ya mwisho, unavyojaribu kueleza kuelekea kwenye muujiza wako, iachilie imani yako itende kazi. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Iachilie imani yako. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8. Unaweza kuanzia wa 8 mpaka wa 10 shap shap. Yesu, hebu sema Yesu atusaidie. Iachilie. Unajua imani inahitaji, haihitaji, yani imani ni kitu ambacho sio kuonja, kunusa au kunini kupapasa. Imani ni kitu kisichoonekana, unatarajia kwamba Mungu nitaenda kupokea uponyaji wangu. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Nisomee funguo za kuelekea kwenye miujiza wako. Ondoka katika watu wanaokana nguvu za Mungu. Unapotafuta muujiza, omba kwa imani. Pointi ya mwisho, Iachilie imani yako ifanye kazi. Iachilie imani yako ifanye nini? Matendo ya Mitume sura 14 mstari ule wa 8 na wa 10. Asante.
Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari hata ule wa 8 anasema Na wa 10.
na wa 10.
Katika mji wa Listra alikuwako kiwete ambaye alikuwa amelemaa tangu kuzaliwa na hakuwa ametembea kamwe. Alimsikiliza Paulo alipokuwa akihubiri. Paulo akamtazama akaona ana imani ya kuponywa.
Anafanya nini?
Ana imani ya kuponywa.
Tulia. Na nyinyi mna imani ya kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua vita, hebu sema naomba msaada viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana imani ya nini?
Ya kuponywa.
Endelea.
Paulo akapaza sauti, simama kwa miguu yako.
Ala.
Mara yule mtu akasimama upesi, akaanza kutembea.
Mpaka mstari wa 10.
Nimeisha 10.
Anza basi wa 8 wa 9 10 tupate kitu pale.
Anasema katika mji wa Listra.
Hebu sema kuiachilia imani. Jamani, hebu muangalie ndoto kule, mpigie ndoto makofi jamani. Leo amenitia moyo sana leo mjui tu, baadaye nitakwambia. Hebu muangalie kijana wetu amekuwa smart, simama pale. Hapo hapo tumpigie makofi kijana wetu. Hebu sema wow. Hebu sema wow. Amenitia moyo, mpigie makofi kijana, yuko safi. Safi, inapasa uwe kijana, hebu sema smart. Nisomee basi.
Anasema katika mji wa Listra alikuwako kiwete ambaye alikuwa amelemaa tangu kuzaliwa na hakuwa ametembea kamwe. Alimsikiliza Paulo alipokuwa akihubiri. Paulo akamtazama akaona ana imani ya kuponywa.
Akamtazama anafanya nini?
Akamtazama alafu akaona ana imani ya kuponywa kwa nje kwa roho.
Hebu sema kuanzia leo tuna maombi ya siku 180. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome mtumishi wa Mungu pale. Zaburi ile sura 2 mstari wa 8. Tunaenda kuomba vitu ambavyo havipo, vitu ambavyo havina nini? Tunavivuta vije hapo ulimwenguni. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema uponyaji upo. Uponyaji ufanya nini? Baraka zako zipo. Zifanya nini? Unachopasa uzitoe kwenye ulimwengu wa roho na hapa duniani iweze kuwa halisi. Hebu sema halisi. Hiyo ndio vita inakukabili saa hii, ukifanya imani iwe halisi. Nisomee
Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Niombe nami nitakufanya mataifa kuwa urithi wako, miisho ya dunia kuwa miliki yako. Niombe nami nitakufanya mataifa kuwa urithi wako, miisho ya dunia kuwa miliki yako. Mstari wa 9. Utatawala kwa fimbo ya chuma na kuvunja vunja kama chombo cha mfinyanzi.
Hebu sema la, hebu sema la.
La.
Unavokaa kwenye uwepo wa Mungu unakuwa ni mtu mwenye mamlaka. Maneno yako wewe yanakuwa, hebu sema ni ya mwisho. Nisomee tu mstari wa 8. Maombi ya siku 180. Hatuombi vitu vyepesi. Nisomee.
Niombe nami nitafanya.
Niombe Sasa hapo nilikuwa pale ulipapasa kidogo.
nami nitafanya.
Niombe nami nitafanya nini?
Niombe nami nitafanya. Nitafanya mataifa kuwa urithi wako.
Mataifa kwa nini?
Urithi wako.
Zamani nilikuwa nafikiri hizi ahadi za Morris Cerullo za Benny Hinn. Au nikasema hizi ahadi za watumishi wa gani?
Wakasema.
Nikasema hizi ahadi za kwao. Hebu sema kuanzia leo ahadi zote zilizopo kwenye Biblia ni za kwako. Ipigie makofi kabisa basi. Ni za nani? Zinasema hiyo mtumishi nisomee.
Anasema niombe, kazi yetu sisi ni kuomba.
Sio kupiga ombea.
Niombe na kazi ya kufanya si ya kwetu, ni ya Mungu. Niombe nami nitafanya mataifa kuwa urithi wako, miisho ya dunia kuwa milki yako.
Mwisho wa nini?
Wa dunia kuwa milki yako.
Mabibi na mabwana, inasikitisha, kuna watu wengine mkija kukutana na Yesu siku muondoka ulimwenguni, Yesu atakwambia baraka zako zilikuwa pale, lakini ulikuwa mkorofi, ulikuwa mbea, wakati wenzako wanaomba kanisani unafanya kanisa kwa kijiwe. Utaonyesha zile pale magari yako. Oh, sasa hebu sema Baba, sasa nirudishe tena nyuma yako. Nenda kule kwa mabudu Mungu wewe. Ulikuwa kishoia, ulikuwa mvivu kuchukua hizo baraka, acha wengine wachukue hizo. Pigia Yesu makofi kabisa baba.
Hebu sema kuanzia leo usiruhusu kuondoka duniani mpaka upate baraka yako ya mwisho. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Nisome mtumishi nikamalize. Kwaya, naomba wimbo wa maombi.
Anasema niombe,
Aliyakausha maji. Jesus. Nisome pale. Naenda kumaliza saa hii.
niombe nami nitafanya mataifa kuwa urithi wako, Urithi wako.
Mataifa kwa nini? Na miisho ya dunia.
Miisho ya dunia kuwa milki yako.
We kaka, mama, umekata tamaa. Ulikuwa unapasa uwe na nyumba yako, uwe na mtaji wako, umekata tamaa, umeacha maombi. Niko hapa mchana leo kukutia moyo. Wewe unachopasa kufanya mchana wa leo, rudi katika uwepo wa Bwana. Daudi alisema, ewe nafsi yangu, mimidi ni Bwana wa majeshi. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema pointi ya mwisho. Iachilie imani yako ifanye kazi. Luka sura 17 mstari wa 13 na 14. Yesu atusaidie. Yesu afanye nini? Atusaidie. Cha kwanza, ondoka katika watu wanaokana nguvu za Mungu. Tafuta muujiza wako, omba kwa imani. Iachilie imani yako ifanye kazi. Isomee Luka sura 17 mstari wa 13 na 14. Luka sura ya 17 mstari wa 13 na 14. Nisomee Luka sura ya 17 mstari wa 13 na 14. Luka sura ya 17 mstari wa 13 na 14.
Luka sura ya 17 mstari wa 13 hata wa 14, Biblia inasema alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Amen.
Nao walipokuwa njiani wakienda wakatakasika.
Hebu sema haleluya. Maagizo unaoagizwa kwenye kanisa lako, kwenye madhabahu yote inayomhubiri Yesu aliyesulubiwa mtakatifu, hayo sio maagizo mepesi, yachukue na utakuwa hai. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Nini kilitokea kwa nisome mtumishi wa Mungu pale?
Anasema wakapaza sauti wakisema, Yesu Bwana tuhurumie. Mstari wa 14, alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Mkafanya nini?
Mkajionyeshe.
Hebu sema kwanza Jumapili ijayo tunataka tusikilize shuhuda. Hebu sema shuhuda. Mtumishi wa Mungu, nilikuwa naomba gari muda mrefu, bosi wangu amenipa funguo za gari. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Mtumishi wa Mungu, kuna walikuwa wananiloga, nilikuwa siwezi kuhamia kwenye nyumba yangu, kujitegemea, nimeondoka nyumba baba yangu, sasa hivi najitegemea mwenyewe. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Wakajionyesha kwa nani?
Kwa makuhani.
Hivi unajua Biblia imekaa kivita sana, mtumishi wa Mungu. Biblia haijakaa kilele mama. Hebu sema wachawi. Unajua mimi najua hata duniani ukiangalia watu wanavyofanya, hebu sema vituko duniani. Mchawi ili akapokee, hebu sema baraka zake. Anapewa, hebu sema masharti ili uweze kutawala hicho kijiji au eneo. Sasa unajua mchawi anakaa kwenye nyumba za kupanga, hebu sema changamoto kweli. Alafu anaambiwa ruhusiwe kutoka wakati kunaanza giza giza. Wanaanza, hebu sema uchi. Hebu sema sasa jamaa mmoja alikuwa anachekesha akasema kuna mganga kienyeji mmoja alimpa jamaa mmoja masharti. Kwa hiyo akasema kwamba sasa ikifika saa 9 ile jioni utoke kule uende njia panda ukavunje nazi. Ukavunja nini? Imefika saa 9 ndio kwanza majirani wanaanza kupika chakula cha jioni. Hebu sema haleluya. Mchawi akaanza kufanya nini? 1, 2, 3. Kapita katika Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaa mzima akasema kichaa yule. Issue sio kichaa, alipewa masharti. Alipewa nini? Kama wachawi, hebu sema wachawi wanaweza kupewa masharti ya utajiri wao ili waweze kushinda ulimwengu. Je, si zaidi ya kanisa? Pigia Yesu makofi kabisa pale.
Yes, vigagula vinafagia barabara.
Wanafanya nini?
Sisi kuna vigagula kule mtaani kule, kazi yao ni kufagia barabara. Na ukimuuliza unafanya kazi manispaa, hafanyi kazi manispaa, lakini anafanya kazi kwenye shirika la shetani.
Mungu wangu.
Yaani hicho kichawi kazi yake, ila nilimwambia fagia kote kwangu nitakuua. Tena live kweupe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kuanzia leo ni lazima ujionyeshe mbele za madhabahu ya Mungu aliye hai.
Nisome mstari wa 13 na 14 tunaenda kumaliza.
Anasema wakapaza sauti.
Wakafanya nini?
Wakapaza sauti.
Hebu sema walikuwa naomba, walikuwa wanafanya nini? Wanaomba Mungu, endelea.
Yesu Bwana tuhurumie.
Yesu Bwana Taji yako.
tuhurumie. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Nao walipokuwa njiani wakienda, walipokuwa njiani hapo baada ya kutii yale maelekezo sasa wakaanza kutakasika.
Tulieni. Hebu sema sasa ngoja nizungumze kama familia. Mtumishi wa Mungu anapokupa maagizo, hebu sema maagizo. Kuna mtu anaweza kashangaa kuja kwenye maombi, unakutana na mtu pale nje hapana kuja kanisani, una gari na kuja ibadani kabisa. Unashangaa muda wa maombi umeshaisha, kila kitu kimekwisha. Hebu sema kila kitu kimekwisha. Unarudi nyumbani mkavu mtupu. Kwa sababu changamoto kubwa inakabiliana nayo, kuna mapepo yanazuia watu wasipate baraka zao. Hebu sema leo, sio mwaka huu, ni miaka mingine, lakini mwaka huu lazima kila mtu apate urithi wake. Pigia Yesu makofi kabisa wewe. Tumesimama pamoja na uongozi wa huduma hii, watumishi wa Mungu, wachungaji na viongozi tunaoshirikiana nao, tumesema Mungu, hebu sema mwaka huu ni lazima watu wapokee urithi wao. Pigia Yesu makofi kabisa baba. Wakaenda kujionyesha kwa nani?
Kwa makuhani.
Kwamba endelea kusoma basi. Endelea kusoma pale basi.
Mstari wa 15. Mmoja wao alipoona kwamba amepona, akarudi kwa Yesu, akamsifu Mungu kwa sauti kuu, akajitupa miguuni mwa Yesu akamshukuru. Yeye alikuwa Msamaria. Yesu akamuuliza, je, hawakutakaswa wote 10? Wako wapi wale wengine 9? Hakuna hata mmoja alionekana kurudi ili kumshukuru Mungu isipokuwa huyu mgeni.
Tulieni. Hivi unafikiri katikati yetu tuliopo hapa kuna mtu Mungu amebariki wiki nzima haya maombi ya siku 100 anasema nini? Anapata 100,000 hatoi zaka. Anajitafuna mwenyewe, anajiua mwenyewe. Anafikiri labda Mungu ni wa sheria na kanuni, amesema taratibu. Anapokuambia ulete zaka kamili, usipotii unajiua mwenyewe bila kujijua. Sikiliza mtumishi wa Mungu, eneo pekee ambalo nimwombe Mungu, hebu sema Mungu anisaidie. Sikutaka kuanza kazi ya Mungu kama sina hela. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Kwa sababu ni eneo pekee ambalo watumishi wengi wanateseka na waumini. Hebu sema kanisa. Hebu sema kuanzia leo, chochote unachopata lazima uje kwenye madhabahu Jumapili uje kutoa shuhuda na shukrani. Umepata 50,000 toa zaka. Umepata chochote njoo shukuru. Kuna wengine wanasema mtumishi wa Mungu nikitoa shuhuda atanikopa. Hebu sema la. Hebu sema la. Mwambie pepo pepo, hilo nini hilo? Watu wanaogopa kutoa nini eti? Watafanya nini? Hawa watumishi walifanya nini? Somee mstari wa 13 na 14. Kuna kitu kanisa limekosa, ile roho ya kumheshimu Mungu hata kwenye matoleo.
Anasema
Nisomee.
kwa sababu wengine walipuuza, akaona kitu gani bwana cha kuenda kumuonyesha Yesu, tushapona tuendelee na issue zetu.
Tuendelee na biashara, tuendelee na nini?
Biashara zetu. Na inawezekana hata waliishia hawakupona.
Endelea.
Wakapaza sauti wakasema, Yesu Bwana tuhurumie. Wote, yani wote walisema wanahitaji msaada. Lakini aliyekuja kushukuru ni mmoja. Alipoona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Nao walipokuwa njiani wakienda wakatakasika. Manake kama Mungu amefanya muujiza hapa, sio wewe ndio ukatangaze muujiza wako, Yesu akanifanyia akanibariki hapa kwa Shirima.
Yesu. Pigia Yesu makofi kabisa baba.
Haleluya. Sio kwenda kuzungumza kwenye mkutano Mungu akanifanyia, aliyokufanyia hapa, uje ujionyeshe. Haleluya. Wakapaza sauti wakasema, Yesu Bwana tuhurumie. Alipoona akamwambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Nao walipokuwa njiani wakienda wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba amepona, akarudi kwa Yesu akamsifu Mungu kwa sauti kuu. Akajitupa miguuni mwa Yesu akamshukuru yeye aliyekuwa Msamaria. Yesu akawauliza, je, hawakutakaswa wote 10? Wakoma hata mmoja alionekana kurudi ili kumshukuru Mungu isipokuwa huyu mgeni. Yesu akamwambia, inuka na uende zako, imani yako imekufaa.
Nimeona, asante. Nimeona mamia watu wako kwenye mikutano ya Injili wanarudia dhambi zile zile tena. Wanaponywa, wanafunguliwa, wanafanya mambo yale yale tena. Hebu sema kuanzia leo usiteze tena mchezo kanisani, mheshimu Mungu. Naomba kanisa tusimame. Kausha maji. Inua mikono juu. Shika mchungaji. Tulia.
Sikiliza, hizi ndio nyimbo pekee za kuvuta miujiza yako. Watu wamesahau nyimbo za ushuhuda, watu wamesahau nyimbo za kuchukua urithi wao, wamesahau nyimbo za kusifu kuwa Mungu. Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
Haleluya,
mponyaji.